Tunaomba serikali ya Kenya Kwanza na opposition ya Azimio la Umoja wawache kutupotosha kama taifa nzima. Mambo ya kusema ati wanaenda kujadiliana ati kuna vikundi, hiyo tunajua ni hila ya opposition na government kutafutia wenzao wale walipoteza kwa uchaguzi nafasi za kazi kwa Kenya Kwanza, kumuongezea mwananchi wa kawaida mzigo. Naitwa Peter Tena, mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Tulikuwa hapo awali tumeshasema kuwa tunaendelea kuchukua signatures ambazo tutaweza kuorodhesha katika mahakama makuu ya ICC wakati wowote kuanzia sasa. Tumefikia kiwango cha signature 700,000. Kwa hivyo tuna uhakika kuwa katika majuma mengine mawili yanayokuja tutakuwa tumeshapata kiwango kinachohitajika kuweza kuruj our complaint at ICC. Ushahidi ule ambao umetokea Nairobi kuhusiana na zile makanisa, msikiti uliteketezwa na kanisa ikateketezwa na muhindi mmoja huko sehemu za Nyanza akawa amepoteza mali ya zaidi ya milioni 10, na kuna askari aliuawa upande wa Nyanza na watu wengine wakauawa hapa na pale. Ama kwa kweli kwa wakati huu kile ambacho tunataka kusema kwa mapana na marefu ni kuwa mwelekeo unaochukuliwa na Azimio la Umoja na pia Kenya Kwanza, huo mwelekeo hauambatani kabisa pahali popote na sheria. Hatustahili kuwa na makubaliano yoyote ama maongeo yoyote yanayohusiana na Kenya Kwanza ama Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ni opposition. Opposition haimaanishi kufanya maandamano. Opposition ni huko upande ule mwingine ukosoe. Na kwa sababu tayari serikali iliyoko mamlakani ya Kenya Kwanza ilichaguliwa 2022, kile ambacho kilichoko ni kukosolewa. Lakini kusema kuwa kuna mijadala inayohusiana na Kenya Kwanza na Kenya Kwanza pamoja na Azimio, hiyo ni kuua opposition ama kulemaza serikali iliyo mamlakani. Kwa hivyo kitu ambacho tunataka kuomba ni hivi: hayo mazungumzo yasitizwe, opposition ikae katika mahakama kwa sababu representation yake yote iko katika mahakama. Hawana any other representation huku kwa raia. Azimio la Umoja wanastahili saa hizi kuuliza Kenya Kwanza, barabara ngapi mumejenga? Mahospitali mangapi mmefungulia raia? Haya, kama ni mambo za shule, wanastahili kuuliza mambo yanayohusiana na umma. Mambo yanayohusiana na umma si chakula peke yake. Tunastahili kusikia wakiuliza Kenya Kwanza mambo ya agriculture, kama wakati huu ambapo tuko na msimu wa mvua. Waulize mambo ya shule, watoto wetu, je, wanatoshwa pesa zaidi ama katika zile mambo yale mengine yako katika taifa nzima. Lakini mambo ya kusema ati wanaenda kujadiliana, ati kuna vikundi, hiyo tunajua ni hila ya opposition na government kutafutia wenzao wale walipoteza kwa uchaguzi nafasi za kazi kwa Kenya Kwanza, kumuongezea mwananchi wa kawaida mzigo. Tafadhali msireward wale watu walianguka uchaguzini. Msireward wale watu wako kwa Azimio ambao walikuwa wameahidiwa na Azimio na wale wengine wakaahidiwa na Kenya Kwanza. Msiturudishie ule mzigo ambayo tumetoka katika serikali ile ingine, mtuletee katika serikali hii tukidanganyiwa kuwa ati kuna mazungumzo. Tafadhali, uchumi wa nchi yetu ulikuwa umezoroteka sana. Kitu kizuri ni Kenya Kwanza iweze kutimiliza ahadi zote zile ilipatiana, nayo Azimio iweze kuuliza Kenya Kwanza maswali inayohusiana kama serikali iliyo mamlakani. Lakini mambo yanayosemekana ya mazungumzo ni kupoteza wakati ambapo jamii zetu zinahitaji mahitaji mengi sana katika jamii ili kujitoa katika minyororo ya mambo yaliyopita hapo awali. Tusijaribu kuleta mazungumzo kati ya serikali iliyo mamlakani na opposition. Opposition ikosoe serikali.
Mimi naitwa Dennis Juma, member wa Internally Displaced People.
Shukrani kwa wale wote ambao wametumisha amani kwa nchi yetu ya Kenya. La pili, sisi vijana mara mingi tumetumiwa kwa maandamano kwa sababu ya kulambia shilingi 5,000 kulipwa, kwa sababu hatuna ajira, hatuna makazi yote ambayo tunafaa tushughulikie. Sasa tumetuona sisi ni tangatanga, tutumike katika maandamano, tuharibu, tulete uhasama katikati yetu kwa sababu hatuna uwezo. Mambo hiyo kuanzia leo naomba kama vijana mnasikiza katika nchi ya Kenya, tukome. Tuna maisha baada ya haya, tuna maisha kesho ambayo tunafaa tushughulikie. Jambo la pili, kwa Mheshimiwa President William Samoei Ruto, sisi tunaomba tafadhali mtukumbuke, maana kila wakati ambapo tunapofanya jambo ni kwamba sisi hatuoni kwamba tuna makaratasi masomo tunayo, lakini tunahangaishwa huku na huku. Tusipokuwa na pesa kuingia katika ofisi yoyote, hatuoni chochote ambacho kinaweza fanyika. La tatu, familia zetu zote ambazo tunashughulikia hasina mbele, hasina makao wote, hatuna chochote ambacho tunaweza shughulikia. Tafadhali, hii maisha ya kutaka kutengeneza mikutano ambayo haina faida kwetu sisi, tafadhali ikome. Tunataka maisha ambayo kesho tutakuwa na wito, tutakuwa na kitu ambacho tutakuwa tunajivunia kama wananchi wa Kenya kwa ujumla, wamama, wazee, wajane na wale wote ambao wanahitaji msaada kutoka katika serikali.
Majina, naitwa Ruth Wanjira. Lengo letu ni moja, amani katika taifa letu. Kuna mambo mengi yameibuka baada ya uchaguzi, na mambo mengi ambayo tunaona yakitokea wakati huu ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Tungeomba tuwe na mtazamo mmoja wa kuendeleza taifa letu, ili hata watoto wetu wawe na amani wakiwa shuleni na hata wale wako nyumbani. Pia hata sisi kama wamama tuwe na amani, tuweze kutafutia jamii zetu. Na kuna mashamba mengi ambayo serikali ilituahidi na wakaahidi ya kwamba watatupa hayo mashamba. Tungeomba watupe hayo mashamba kwa haraka, kwa wakati huu ambao kuna mvua, maana hili jambo la kusema njaa kila wakati, tunaona hata wazee, wanaume wazima wanabeba sufuria kwa vichwa, haitatusaidia kama hatutapata mashamba ya kulima tupande chakula. Tungeomba haya mashamba tupewe kwa wakati huu tuweze kulima, na kwa sababu ni mashamba mengi, tukiyalima na tupande, nadhani jambo la njaa katika taifa la Kenya tutakuwa tumelipunguza. Jambo lingine tungeomba huu muda watu wanatumia kwa kuandamana, kufanya mambo ambayo yani hayaleti picha nzuri katika taifa letu, tuutumie kwa kujenga taifa letu. Tungeomba Azimio waje wasaidie mwathiriwa. Serikali ya Kenya Kwanza ije isaidie mwathiriwa ili tutembee katika mtembeo mmoja. Na pia tungeomba hii mijadala ni ya kuchukua ambayo wanaanzisha ni ya kuchukua muda tu, na mwisho watasema tumekubaliana, na huu kukubaliana mwananchi atakuwa wapi? Tungeomba hiyo mijadala, kama kuna mijadala iwe ni mijadala ambayo inaleta majibu mazuri katika taifa letu. Isiwe ni mjadala leo na kesho tena wamegeuka. Uwe ni mjadala ambao wanapitisha na wanapitisha kitu ambacho kinasaidia mwananchi wa kawaida.